Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuendelea na mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI Zanzibar, Tume ya UKIMWI imefanya uzinduzi wa machapisho maalum ya uhamasishaji wa wanaume na watoto kutumia huduma za VVU na UKIMWI kupitia taasisi za kidini. Akizungumza wakati akizindua machapisho ya uhamasishaji wa wanaume na watoto kutumia huduma za VVU na UKIMWI katika ukumbi wa Golden Tulip Malindi mjini Zanzibar, Mkurugenzi Tume ya UKIMWI Zanzibar Ahmed Khatib amesema tume inatambua mchango wa taasisi za kidini. Wameamua kuwatumia viongozi wa dini kuhamasisha wanaume na watoto ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Tume ya UKIMWI Zanzibar inatambua mchango unaotolewa na taasisi za dini hapa Zanzibar katika mapambano dhidi ya UKIMWI, katika kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi kupata elimu na huduma za virusi vya UKIMWI na UKIMWI, na hasa kwa kuwa taasisi za dini zimekuwa na mchango mkubwa sana katika mafanikio yaliyofikiwa katika mwitiko wa kitaifa wa kupambana na UKIMWI. Naamini kabisa kuna mchango mkubwa sana wa taasisi za dini hasa katika kutoa elimu na huduma kwa jamii kwa haraka na kwa uhakika.
Aidha, Ahmed amesema bado kuna changamoto ya wanaume na watoto kujitokeza katika kutumia huduma za afya za VVU na UKIMWI.
Pamoja na mafanikio yote hayo niliyoyataja, bado kuna maeneo yenye mapungufu yanayotakiwa kufanyiwa kazi kwa haraka na ushirikiano wa wadau wote, zikiwemo taasisi za dini. Eneo mojawapo ilikuwa ni wanaume na watoto kuwa nyuma katika upimaji wa VVU, uanzaji wa dawa za ARVs na ufuasi endelevu wa dawa za ARVs, yani dawa za kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI. Kwa mfano, takwimu za mwaka 2020 zinatuonyesha kuwa ni asilimia 78 tu ya wanaume ambao wanaishi na VVU ambao wanatambua hali zao. Japokuwa tumesema kwamba 90 ya kwanza tumeitambua, tumeshaifikia kwamba tuna asilimia 92, lakini tukivunja sasa ni kwa wanawake na wanaume, utakuta wanaume ni asilimia 78 tu ambao wanajitambua kwamba wanaishi na virusi vya UKIMWI. Hali iko hivyo hivyo katika asilimia wanaume ambao wanatumia dawa za ARVs. Kati ya wale ambao wanajitambua ni asilimia 64 tu ambao wanatumia dawa za ARVs. Japo kwa ujumla tunajua kwamba tumefikia asilimia 99, lakini tukija kwa wanaume tu peke yao unakuta bado wanaume wako nyuma. Changamoto hiyo pia ipo kwa watoto, ambapo vile vile ni asilimia 31 tu ya watoto wanaokisiwa kuishi na virusi vya UKIMWI ambao wanajitambua, lakini vile vile ni asilimia 57 tu ya watoto ambao wanatumia dawa wameweza kufubaza virusi. Kwa hiyo bado kwa upande wa wanaume na watoto kidogo katika kufikia target hizi za 93 na target nyingine tuko nyuma sana.
Msaidizi Program Manager Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee na Watoto Zanzibar, kitengo shirikishi homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, Isa Abed Musa amesema wamekuwa wakiunga mkono jitihada za kupambana na UKIMWI, hivyo ujumbe yaliyobebwa katika machapisho hayo yatasaidia kuleta matumaini mapya ya kuweza kupambana na UKIMWI.
Hii imekuja mahala pazuri. Kwanza, wanaume sisi tunatakiwa kusimamia, lakini si kusimamia na wenzetu wanawake, lakini kusimamia na hawa vijana, watoto katika dini zote. Upande wa dini ya Kiislamu kuna madrasa, kuna mambo mengine, lakini upande wa dini ya Kikristo pia kuna Sunday schools na vitu vingine. Huko vijana ndiko wanapopatiwa masomo na mafunzo mbalimbali, including haya ya kubadilisha tabia zao ili watengeneze matumaini mapya, wasende katika maambukizo ambayo sisi sote hatuyataki, tunataka kuondosha hapa ulimwenguni. Ifikapo mwaka 2030 tuwe tumefika hatua nzuri katika hili.
Mkurugenzi rasilimali watu kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar, Othman Mohamed Saleh, amesema machapisho hayo yamekuja wakati mwafaka, wakati serikali ipo katika mkakati wa kumaliza changamoto za VVU ifikapo 2030 na viongozi wa taasisi za dini watasaidia kufikia malengo hayo.
Kwa hiyo machapisho haya na uzinduzi huu wa machapisho haya yamekuja wakati mwafaka sana, Wakati serikali yetu ina lengo ya kumaliza changamoto hizi ifikapo mwaka 2030. Serikali yetu ina lengo la kumaliza changamoto zinazojitokeza katika masuala ya VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2030, kwa kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyopangwa ili tuwe katika hatua nzuri sana ya 95 95 95 kwamba yamefikiwa. Sasa taasisi za dini, kwa kuwa viongozi wake wako karibu sana na wananchi wakati wote, kwa upande wa wenzetu wa Kristo nafikiri kila Jumapili, Jumamosi, na kutokana na wanavyojitahidi katika ibada, wakati mwingine alfajiri, usiku, siku nyingi tu wana nafasi ya kukutana na wafuasi wao. Lakini vile vile Waislamu wana nafasi kwa siku mara tano kuweza kukutana na wafuasi wao. Kwa sababu hiyo sasa tunayo nafasi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba malengo yale ya 95 95 yanafikiwa kwa haraka iwezekanavyo bila ya kuchelewa, kwa sababu uwezo upo, sababu zipo na nguvu zipo.
Kunan Father Nuhu Salanya amesema kwa vile dunia ipo katika mapambano ya maradhi mbalimbali, hivyo kila mmoja ana haki na wajibu wa kusimamia mapambano hayo ili kuweza kupunguza maambukizi mapya ya VVU na ukimwi.
Ndugu zangu, dunia iko kwenye mapambano na tumeisha declare war. Tunapambana na maradhi haya ya ukimwi na maradhi mengine ya kifua kikuu, tunapambana na malaria. Kwa hiyo dunia nzima imeungana kwa mapambano hayo, na kwa sababu hiyo tuko vitani. Kila mmoja wetu analazimishwa kuwa askari katika mapambano haya. Tumezindua machapisho. Iliyobaki sasa sio takwimu tena ambazo zimetolewa. Takwimu zimetolewa ili zitusaidie kuelewa ukubwa wa tatizo tulilonalo. Kwa hiyo machapisho yapo tayari, kazi sasa ipo kwetu. Kazi sio kuzindua machapisho, kazi ni kuyatumia machapisho ipasavyo, na kazi hiyo sasa inaachwa mikononi mwetu sisi viongozi wa dini.
Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 0.4 ya Wazanzibari ambao wanaishi na VVU ukilinganisha na asilimia 1 kwa mwaka 2012 hadi kufikia Machi mwaka huu imekuwa na watu 8147 ambao wanapata huduma katika vituo vya huduma kwa watu wanaoishi na VVU, kati ya wanaume 2526 na wanawake 5621. Kati yao asilimia 4 ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 14. Hadi kufikia Disemba 20, Zanzibar imeweza kufikia malengo ya 93 ambayo yamepelekea kupunguza maambukizi mapya na vifo vitokanavyo na ukimwi. Thwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.